Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Vijana na watu wote wanaweza ku. Kwa hiyo ana mchango mkubwa, na niliona adhabu alopata ni ya muda mrefu sana, na washabiki zake wengi bado wana matarajio naye makubwa. Kwa hiyo niliongea katika hali ya kibinadamu kama ambavyo na mimi naweza kujihisi upweke nikiwa niko nje ya mipaka ya kazi yangu, kama sababu hazijulikani au ikiwa zinajulikana lakini sijapata usaidizi wa kuombewa msamaha au kufutiwa adhabu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niliongelea kwa kuwa ilinigusa kibinadamu na kuona ni mtu anahitaji kuonelewa huruma na kufikiriwa.
Rasmi leo unaenda kumuita shemeji baada ya kumvisha pete Zailisa. Unazungumziaje mahusiano yake, lakini pia uko tayari kumuita Haji shemeji maana kabeba mwamba kutoka Tanga,
Mwenyezi Mungu ajalie heri, mfanikishe swala lao, watoke hapa liende. Tukifika hatua hizo nyingine basi tutaitana, lakini sasa hivi bado, kwa sababu ni mwanzo, hatuwezi kujua, bado kuna siku nyingi, si ndio bwana? Na sisi wote viumbe vya Mungu, kwa hiyo tusiongelee ambayo hayajulikani. Acha ivuke stage ya kwanza ije stage ya pili.
lakini ni rafiki yako.
Kwa maana vipi?
Yaani Haji Manara ni rafiki yako, mtu ambaye mnaweza kuwa mnapigana simu, mnashauriana.
Hapana, hatujawahi kushauriana, lakini ikitokea kuna sababu ya kutufanya tuongelee kitu na yeye anacho, sitashindwa kufanya hivyo. Kwa sababu sisi si binadamu bwana, tunahitajiana.
Na baada ya kukaa kwa muda mrefu bila kuingia ulingoni, unafikiri Haji Manara pia alishawahi labda kukuambia kwamba tumekumiss kuingia ulingoni, akuangalie the way tunapokujua kwenye mapambano ni mtu ambaye unafanya vizuri?
Hajawahi kunishauri, lakini nafikiri ni kwa sababu anajua niko timamu kiasi gani katika ninachokifanya, na nafikiri mimi kama mchezaji huwa nahitaji muda mrefu zaidi wa kujifunza, kujiuliza, kujiandaa zaidi, kwa sababu kila mchezaji anakuwa na namna yake anavyoweza kujiandaa kukabiliana na vita. Kwa hiyo nafikiri mfumo wangu mimi ni tofauti na wa watu wengine labda, lakini sioni kama stage hiyo inahitaji kushauriwa na mtu au kuonekana sifanyi kitu kwa wakati. Nafikiri ni mwenyewe tu hesabu zangu. Kwa hiyo pia hana sababu sana ya kuingilia hilo, kwa sababu kama yeye ni mshabiki anapaswa kuwa nafasi ya ushabiki tu, si ndio? Ndio maana kuna washabiki na washauri.
Sawa, kuelekea pambano lako, zimebaki siku kadhaa, watu wanamuona Hasani huku, watu wategemea bonge kwa bado upo chaka, unaendelea kufanya kutengeneza mambo yako kwa ajili ya fight yako kubwa. Hii imekaje?
Nimejiandaa vizuri sana kwenye maandalizi yangu, kempu yangu, na hata hivyo nimetoka leo, nimefika hapa, nimekuja kwa sababu ya jambo la huyu bwana, na kesho nitarudi nyumbani kuendelea. Kwa hiyo sifikiri kama siku ya leo imepunguza chochote katika maandalizi yangu, na hata hivyo nimekuja mapema na nilikuwa Pulse gym yangu pale, nimetrain vya kutosha na kocha Kanda Kabongo. Kwa hiyo naamini utayari ninao, lakini nilikuja leo kutokana na heshima ya hii siku, lakini kumtakia heri katika safari yake ya maisha mapya na binti aliye naye sasa.
Sawa, so, Hasani, mashabiki zako wana hofu kuelekea katika pambano lako. Tumeona Sultan unaweka vikwazo ama unaweka kila siku ya amka unatoa idea mpya. Wachambuzi umewamention, unawataka timu ya Nyambaya, lakini pia umemtaka commentator ama bondia anatakiwa kuchambua pambano lako ni Ibrahim Class, ni Nasibu Ramadhani, utaki bondia yote mwingine. Hii ina maana gani na nini target yako kwa kile ulichokizungumza kumention Nasibu kuwa commentator kwenye pambano lako?
Nasibu Ramadhani ni boxer mwenye IQ kubwa sana na namheshimu sana uwezo wake kwenye ringi na nje ya ringi, lakini ni boxer ambaye anaweza kuiongelea reality ya boxing inavyoonekana uwanjani. Kwa bahati mbaya zaidi, maboksa wengi ambao wanaamini wanalazimika kuwa na vita na mimi, wanaamini wao ni bora zaidi yangu. Sasa kwa nini umtafsiri mtu ambaye wewe umemzidi kila kitu asitafsiriwe na watu wengine ambao hawajui chochote? Kwa hiyo sioni kama ilikuwa ni sababu ya msingi, kwa sababu mimi sijui kwa level yangu, wao wanajua kwa level zao. Kwa hivyo kila mmoja afanye kazi katika mitikasi yake, sio tusishabiane. Yaani usitafute pambano langu utafute upepo wa kutelezea. Yaani wewe tafuta bora wenzako wasimulie, na mimi natafuta viazi wenzangu watanisimulia. Kwa hiyo nimempa heshima kwa sababu naamini ana IQ kubwa, na akielezea boxing anaelezea kwa ustadi inavyoonekana, sio kuelezea vitu ambavyo anavijua yeye lakini ambavyo havionekani pale. Especially nimeamua kufanya standard boxing nzuri ambayo nafikiri nimejiandaa kwa muda mrefu. Kwa hivyo nafikiri sihitaji mkufunzi mzuri sana kupata kuelewa nini nimejiandaa nacho siku hiyo, kwa sababu hata ambaye hana akili ya ngumi atajua boxing nzuri ni ipi siku hiyo.
Na baada ya kukaa kimya sana ndo box ya Afrika pamoja na Tanzania.
Ya wadau wengi wanasema kama ni promoter fulani kutokana na wewe kuwa namba moja kwa muda mrefu, lakini this time umekuwa ni mtu ambaye hauingii ulingoni mara kwa mara, ndio maana ume drop. Una promise nini mashabiki zako kuingia kwenye ringi namba moja?
Kwanza nashukuru kama kuna wakati unafika washabiki wanajua kama na mchango gani kwenye boxing. Nashukuru hilo, lakini kuna wakati inabidi ujipe muda, uwape nafasi watu wengine. Vijiti vina nafasi ya kila mtu kukimbia nacho kwa wakati wake. Kwa hiyo wamefanya walivyofanya, na mimi nafikiri ni wakati wangu ambao walihisi labda nimemalizika. Hapana, huu ni wakati wangu. Na katika kitu ambacho sijawahi kudharau katika maisha yangu ni mazoezi. Mara zote naamini kama laitani watu wangekuwa wanajua kwamba watakufa mwaka 2027, hukuwa na haja ya kufanya ibada tangu ukiwa mdogo, kwa sababu unapofanya ibada ni kwamba unajiandaa, hujui mauti atakukuta lini. Kwa hivyo ninapofanya mazoezi, nafanya mazoezi kama ambavyo sijui mauti yatanikuta lini. Yaani itakapotokea vita ndipo nitakapopigana. Kufa kwa imamu sio mwisho wa kufanya ibada. Kwa hiyo kuhitilafiana na promoter au kutokuwa na promoter hainifanyi nikate tamaa, kwa sababu bado career yangu ina sifa kubwa na nina uwezo mkubwa wa kupigana, na nafikiri hiyo itanifanya kuendelea kwa madhubuti zaidi katika ambacho nakifikiria.
Kauli yako dhidi ya Twa uliimaanisha ama ulikuwa ni sehemu ya promotion ya kuelekea katika pambano lako la Zanzibar la tarehe 27?
Sipendi kuliongelea hili iwe kama ni chuki, lakini pia kwa bahati mbaya mimi sio aina ya watu wanaopenda kuishi kwa kiki. Yaani sipendi kutembelea jina la mtu kwa kuamini atanisogeza sehemu, kwa sababu tayari kuna watu wanategemea jina langu liwasogeze sehemu. Umeelewa? Kwa hiyo ikitokea it's okay, lakini haitatokea tu kama ambavyo zimezoea kutokea mechi nyingine. Lazima watu watie udhu kwanza, tukae chini, tukubaliane na tuone itakavyokuwa ina happen.
Utaki gari? Kwa nini hutaki gari?
Kila mtu ana kitu anachokitaka kwenye maisha, kila mtu ana ndoto zake. Kuna vitu vingine ni vya thamani lakini havinunuliki kwa pesa. Kwa hiyo sio lazima kwamba gari ndio iwe zawadi yako ya kumpa kila mtu anayepigana, si ndio?
Na baada ya kufungiwa kipindi cha nyuma kidogo, Mwana FA ambaye ni naibu waziri wa sanaa na michezo aliingilia kati sakata lako. Kwa ukaribu wako na Mwana FA uko vipi?
Namheshimu as a brother kutoka nyumbani. Anafanya mkoa wangu uko proud na najivunia yeye kutoka alipokuwa na nafasi aliyopo, lakini hiyo haifanyi kunibeba hata ninapokuwa nimefanya kosa. Mara nyingi huwa mimi ni binadamu ambaye naamini kwamba makosa yoyote yanayotokea yanatokana na matakwa au matarajio yako binafsi. Kwa mfano leo nachukua mwanamke wako bila ya wewe kujua, nataka nikajifiche naye kwa sababu ukituona wewe utanichukia kwa sababu nimemchukua mwanamke wako. Means najua ninalofanya ni kosa, ndio maana sitaki ujue nimejificha, lakini ingelikuwa sio kosa, ilikuwa sina sababu ya wewe ujifiche. Kwa hivyo hata tukija katika maisha ya kawaida ni kwamba kila mtu anayekosea anajua anakosea, na wakati mwingine makosa mengine huwa ni makusudi, ambacho kwenye maisha yangu hakipo. Yaani sijawahi kumkosea mtu kwa makusudi unless awe hatuelewani.
Na kitu kingine ni kwamba kituo kilichopita, sasa hivi tunaenda Zanzibar.
Naam.
Kituo kilichopita kulikuwa kuna excuse nyingi sana juu ya pambano lako, hadi wakati wa baina yako na mapromota kulikuwa kuna tofauti, hadi wakati unaenda kupima uzito, sisi mashabiki tuliamini kwamba pambano linaenda kutokea, lakini ilitokea sintofahamu.
Kama nini?
Sasa hii ya Zanzibar ita
Mimi nafikiri kwa sababu tarehe hazijafika, subirini, ikishatokea tena kuna sitofahamu mtaniuliza tena, kwa sababu muda wake bado.
Na okay, kuna misimamo ambayo unaiweka misimamo yako, lakini baadhi ya watu wengine wanakuwa wanaipinga misimamo na kuweka kwenye, kuna wengine ambao wanadhani kwa nani Mwakinyo yupo katika mstari ambao sio ambao watu wengine wanahitaji.
Basi kama unaipinga basi.
Kwa kweli misimamo ambayo unaiweka kwa kweli unahisi ni sahihi kwa watu wengine?
Sivunji sheria ya nchi, si tusi mama wa mtu, sikosei adabu mtu, nalinda heshima yangu, napigania maisha yangu. Sioni kama niko vibaya au nahitaji kukosolewa katika hili, kwa sababu kosa ni lile kusimama hadharani kufanya visivyofaa na kuvunja sheria ya nchi. As long as nasimamia ambavyo nimevipigania kwa jasho langu, sioni kama nahitaji kukosolewa katika hili.
Walikushirikisha kwenye tuzo za bondia bora wa mwaka kwa Tanzania,
Sina hiyo taarifa kusema ukweli.
lakini uliona jina lako
Wapi?
katika kipengele cha bondia bora wa mwaka wa kiume, yuko Hassan Mwakinyo, Twa, Dullah Mbabe, yuko Mfaume Mfaume, pia yuko Ibrahim Classic. Hii ni kategoria ya bondia bora wa kiume. Kwako una comment gani? Lakini Hazijafanyika, ila ni majina ya watu ambao wanawania hiyo tuzo.
Zilifanyikia wapi? Kusema kweli sijabahatika kuona, lakini kama ipo sawa. Sawa.
Hii kwako unaitafsiri vipi? Kushirikishwa kwenye tuzo kana kwamba wewe mwenyewe hujui?
Siwezi kuiongelea kwa sababu pia sijui wahusika ni wakina nani. Kwa hiyo
TPDRC.
sijui taratibu zikoje, lakini kwa sababu mimi taarifa sina, siwezi kutia neno lolote la lawama kwa sababu sijui yameanzia wapi, imekuwaje na nini. Kwa hiyo atakayepatikana mshindi anastahili, sawa, tu apewe.
Neno lako kwa Mogadishu wenzako?
Wanangu na waamini sana na wananiaminia sana na nimejiandaa vizuri sana kwenye hili pambano. Nafikiri kuwapa kitu ambacho walikuwa wamekisubiri kwa muda mrefu. Kwa hivyo inshallah tuombeane Mwenyezi Mungu na kila kitu kitakuwa sawa. Wana Mogadishu ni binadamu, at the same time ni wanyama pia. Kwa hiyo utakapokuja ndio utakapopokelewa. Yaani kama nesi atakavyopokea maiti, yani yenye vidonda, ni hiari yake kuilaza au kwenda kuizika usiku.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.